Hii ni sehemu ya 7 ya Davina ukiwa ni msimu wa kwanza. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tunashuhudia namna vile ambavyo Davina akiwa amelishwa sumu na sasa akiwa amekuwa mtu hatari akitumikishwa na genge la kina Brigadia Jenerali Karanje, na huku akiwa hajui kabisa kwamba huyu Karanje ndiyo adui yake nambari moja kabisa, kwa sababu ndiye aliwaua wazazi wake miaka 20 iliyopita. Tuje kwanza upande wa pili ambapo kijana wetu Derrick Ngesa akiwa mahabusu, naye alikuwa amefikiwa na taarifa za Tony Benjamin ambaye ndiye mdogo wake na Rais Lesi Benjamin kufariki dunia. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya 7. Simulizi inaitwa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea tena upande wa pili kule mahabusu ambapo bwana Derrick Ngesa alikuwa amefungiwa, huko pia kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Afande, naomba niambie ukweli, eti Tony Benjamin amefariki? Alikuwa anauliza vile swali bwana Derrick Ngesa. Habari za Tony Benjamin kufariki dunia zilikuwa bado hazijatangazwa rasmi katika vyombo vya habari. Ni jeshi la polisi pekee na baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali ndio walikuwa wanajua kuhusu taarifa hizo. Ngesa alikuwa anazidi kuuliza kuhusu habari hizo, na ni wazi kabisa kwamba taarifa hiyo ilimshtua sana hata yeye, kwa sababu mahusiano yake na Tony yalikuwa ni ya karibu sana kupita kiasi. Licha ya hivyo, walikuwa wanashirikiana katika mambo mengi tofauti tofauti. Haikuwa ni rahisi kabisa kwa Ngesa kuzipitisha habari hizo ndani ya kichwa chake, na ndio maana alikuwa anazidi kuuliza ili kusudi apate ukweli. Ndio, amefariki usiku wa kuamkia leo. Aliumwa ama? Hapana, hakuumwa. Ilikuwaje sasa afande? Alivamiwa tu na watu wasiojulikana usiku, akapigwa risasi yeye pamoja na mke wake. Kwa sasa mshafanikiwa kuwapata wahalifu au? Hapana, lakini mpaka sasa jeshi la polisi limepata pa kuanzia. Ni wapi mmepata pa kuanzia afande? Ngesa alikuwa anauliza vile maswali mengi kupita kiasi, kutokana na kwamba afande huyu ambaye alikuwa zamu siku hiyo alikuwa amezoeana, na ndio maana Ngesa alikuwa anadiriki kuuliza maswali chungu mzima kama hivyo. Kuna barua iliyokotwa nyumbani kwa marehemu jana usiku kwamba Mheshimiwa Frank Masai ndio amehusika na hivyo vifo. Unasema kwamba Mheshimiwa Frank Masai huyu waziri ndio amehusika? Ndio. Hapana kabisa afande, hiyo sio kweli. Lakini ndio kama hivyo ninavyozungumza. Kila mtu haamini kabisa, lakini ukweli ndio huo. Na Mheshimiwa Rais anasemaje afande? Rais ametoa kauli kwamba Mheshimiwa Waziri awekwe chini ya ulinzi. Alikuwa anazungumza vile huyu afande. Kuna kitu ambacho Bwana Ngesa alijifunza kutoka kwenye maelezo ya afande huyu ambaye alikuwa anamhoji. Roho yake Bwana Ngesa ilikataa kabisa kukubali kwamba eti Mheshimiwa Waziri Frank Masai ndio alikuwa amehusika na mauaji hayo. Ilikuwa ni lazima afanye kitu ili kusudi awatafute wahalifu. Kuanzia hapo akawa sasa amekaa kimya tu anafikiria kitu gani atafanya. Kwa sasa afande, Mheshimiwa Waziri watampeleka kituo gani cha polisi? Nafikiri itakuwa ni kituo cha polisi cha Stakishari. Sawa. Alikuwa anajibu vile tu Bwana Ngesa. Moyo wake Ngesa ulikuwa na uma ajabu kweli kweli. Tony Benjamin alikuwa ni zaidi ya ndugu yake kwake. Kila sekunde ilivyokuwa anasogea mbele ndipo hasira zilikuwa zinamkaba mno. Alikuwa anatamani sana hata kuzipinda nondo na kuzivunja kabisa ili kusudi aondoke hapa kituo cha polisi na kuwasaka hawa watu waliofanya mauaji haya ya kinyama. Ni lazima tu nitoke humo ndani na nitawasaka wote waliohusika na vifo vya Tony Benjamin pamoja na mke wake. Ngesa alikuwa anawaza tu na kisha kukaa kitako. Alikuwa anafikiria njia za kutoroka kituo cha polisi. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo. Ilikuwa ni lazima atumie akili ya ziada, na ndio maana alikuwa anafikiria kiundani zaidi kwa muda mrefu.
Akatazama juu na kuona kulikuwa na dirisha dogo. Alipiga hesabu zake za haraka haraka, alikosa kabisa majibu ya namna gani atoroke, na masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Hatimaye usiku ulifika. Afande, tumbo linauma. Tumbo afande. Sauti ya Ngesa ilikuwa nasikika na huku alikuwa ndani ya nondo analalamika. Sauti hiyo ilifika mpaka huko mapokezi. Hebu kaa kimya kunguni, mshenzi kabisa wewe. Afande ambaye alikuwa zamu siku hiyo alikuwa anafoka vile kwa hasira. Lakini tumbo linauma sana afande. Subiria sasa nije nikupatie dawa huko huko, mshenzi wewe. Afande huyu alikuwa anazungumza vile. Alisimama na kidogo chake kwa nia ya kwenda kumpatia kipigo Ngesa ili kusudi atulie. Lakini sasa hilo lilikuwa ndio kosa lake kubwa sana ambalo alikuwa amefanya, kwa sababu ili tu kuzikaribia nondo, Ngesa alitoa mkono wake nje na kisha kumvuta na kuzungusha mkono shukani mwake, akamkandamizia pale kwenye nondo. Ilikuwa ni roba kali kweli kweli, haikuwa ni rahisi kabisa kwa afande huyu kumzidi Ngesa nguvu hata kidogo. Taratibu sasa afande alikuwa anaishiwa nguvu mpaka alipoteza fahamu. Ngesa akamvuta taratibu na kisha alipitisha mkono wake katikati ya nondo na kisha kutoa ufunguo akauchomeka kwenye kufuli ili kaashia. Pale pale Ngesa alitoka nje akamburuza askari na kumweka kando. Alichomoa bastola yake na kisha kuiweka kiunoni, akamvua nguo zake zote na kisha akavaa yeye. Ngesa sasa alikuwa ndani ya sare za jeshi la polisi na alikuwa ni kama mmoja kati ya askari wa jeshi la polisi kwenye kituo hiki. Alivyopita mapokezi, alichukua funguo za gari na kisha kutoka nje akaingia ndani ya Defender mali ya jeshi la polisi na kulitia moto. Safari yake ilikuwa ni kwenda kwenye kituo cha polisi cha Stakishari kwa ajili ya kumkomboa Mheshimiwa Waziri Frank Masai. Lakini tukielekea huko Stakishari, kituo cha polisi, nako kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa, maafande, mimi sijui chochote kile. Mheshimiwa Waziri, sisi hatutaki kupeleka haya mambo mbali sana. Tafadhali sana tunaomba tueleze ukweli tu, kwa sababu unaweza kuozea jela. Alikuwa anauliza vile swali askari wa jeshi la polisi. Kusema kweli kabisa, mnapoteza muda wenu bure tu. Mimi sielewi chochote kile yani. Tony Benjamin mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni wiki iliyopita. Nashangaa sana leo kupewa taarifa kwamba mimi nimehusika na mauaji yake yeye pamoja na mke wake. Ni kwa nini ulikuwa unasafiri kuelekea nje ya nchi mheshimiwa? Nilikuwa nakwenda kumtembelea mtoto wangu shuleni Marekani. Unataka sisi tukuamini kweli mheshimiwa? Alikuwa anauliza vile swali askari wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Frank Masai alikuwa ndani ya chumba cha mahojiano ndani ya kituo cha polisi Stakishari. Hapo ndipo ambapo alikuwa anafanyiwa mahojiano kuanzia asubuhi mpaka usiku unafika, lakini bado jibu lake lilikuwa ni lile lile kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Na hii barua hapa kaandika nani mheshimiwa? Alikuwa anauliza vile swali askari huyo wa jeshi la polisi. Hiyo ndiyo iliyofanya Mheshimiwa Masai atumbue macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Mwandiko uliokuwa juu ya karatasi ulimwogopesha sana, kwa sababu ulikuwa unafanana kabisa na mwandiko wake, ingawa katika kumbukumbu zake kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba hajawahi kuandika maandishi kama hayo. Kusema kweli kabisa, Mheshimiwa Waziri alikuwa anaogopa. Na kuuliza swali mheshimiwa kwamba huu ni mwandiko wa nani? Alikuwa anauliza tena swali afande huyu wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaitwa Afande Solomoni. Huyu ndiye alikuwa anamfanyia mahojiano waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Frank Masai. Karatasi nyingine zikaletwa ili kusudi kufananisha mwandiko. Huu ni mwandiko wako kabisa Mheshimiwa Waziri, na tushajua tayari wewe ndio umefanya mauaji. Kile ambacho tunahitaji kujua ni kwamba umeshirikiana na akina nani katika mauaji, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hauko peke yako katika hili. Mahojiano yalikuwa yanazidi kuendelea tu ndani ya chumba hiki. Defender mali ya jeshi la polisi ilipiga misele nje ya kituo cha polisi Stakishari mara baada ya Bwana Ngesa kupiga breki. Vumbi likatimka haswa, ingawa ulikuwa ni usiku. Alikuwa amedhamiria kuua kabisa kama polisi wangeenda kinyume na kile ambacho alikuwa anahitaji yeye.
Ngesa alikuwa ni mtu mwenye hasira kubwa kweli kweli. Alivimba kama shura siku hiyo. Akateremka kutoka kwenye gari na kisha kunyosha mpaka mapokezi. Habari ya afande? Hiyo ilikuwa ni salamu kutoka kwa askari ambaye ndio alikuwa pale mapokezi. Nzuri tu afande. Nilikuwa namhitaji Mheshimiwa Frank Masai. Nimetumwa kuja kumchukua hapa kituoni. Yuko wapi? Umetokea kituo gani afande? Nimetokea Msimbazi. Mbona hatuna kabisa taarifa kama hizo afande? Nauliza swali kwamba Mheshimiwa Frank Masai yuko wapi? Swali hilo alikuwa analitoa kwa sauti kali Bwana Ngesa, lakini bado huyu afande wa mapokezi alikuwa kimya tu. Sintokuuliza tena kwa mara nyingine afande. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa na kisha alitoa bastora na kumlenga askari uso wa kichwani. Na kuuliza swali kwa mara ya mwisho, Mheshimiwa Frank Masai yuko wapi? Nitahesabia 1 mpaka 3. Yupo chumba kinachofuata hiki. Ongoza mbele unipeleke. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Ni kweli kabisa afande huyu ambaye majina yake alikuwa anaitwa Afande Oswadi, kinyesi kilikuwa kinataka kumtoka kabisa. Chuma cha bastora kilikuwa nyuma ya kisogo chake. Alikuwa anatetemeka kama mgonjwa wa kifafa. Alikuwa anajua kabisa kwamba huyu afande aliyekuwa nyuma yake hakuwa na masiala kabisa, na kama atakwenda kinyume basi ubongo wake ungesambaratishwa vibaya mno. Alikuwa anaogopa sana kifo afande Oswadi, na tena kifo kibaya cha kupigwa risasi ya kichwa. Kitendo cha kuingia ndani, Ngesa akamweka chini ya ulinzi afande Solo. Kimya kimya hivyo hivyo. Wewe mfunge mwenzako pingu na ufanye upesi kabla sijachukua maamuzi mengine. Simameni juu nyote. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli Bwana Ngesa, na ni kweli kabisa hicho ndicho ambacho kilifanyika. Wote walifungana pingu na kisha kusimama na kufungiwa lock up. Mheshimiwa Frank, naomba tuongozane. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ngesa alikuwa nyuma na Mheshimiwa Frank Masai alikuwa mbele. Walitoka mpaka nje kabisa na kuingia ndani ya defender mali ya jeshi la polisi. Wewe ni nani? Mheshimiwa Frank Masai alikuwa anauliza pale swali. Naitwa Derrick Ngesa, Mheshimiwa Waziri. Naelewa vizuri kabisa kwamba wewe hujafanya kabisa mauaji. Maneno ambayo Bwana Ngesa alikuwa anazungumza yalimfanya Mheshimiwa Frank Masai amtizame mwanaume huyu mara mbili mbili, ambaye alikuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli. Tukielekea sasa upande wa pili, ndani ya kambi ya jeshi, sherehe ya chini kwa chini ilikuwa inazidi kuendelea, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya zoezi la kumuua Tony Benjamin kukamilika vizuri kabisa, wakati wengine wakiwa wanahuzunika huku upande wa pili. Lakini huko kambini, Brigadia Jenerali Karanja pamoja na wenzake walikuwa wameandaa sherehe ndogo ya kumpongeza Davina siku hiyo usiku kwa kazi kubwa sana ambayo alikuwa ameifanya. Kwa sasa watu wanajua kwamba Mheshimiwa Frank Masai ndio akafanya mauaji, si ndio? Ndio hivyo kabisa. Na sasa hivi anazungumza nawe yuko stakishari kituoni pale. Ameshakamatwa kwa ajili ya kuhojiwa. Aisee, hiyo safi sana. Kwanza kabisa nataka wauane wenyewe kwa wenyewe ili kusudi watu warahisishie kazi sisi. Walikuwa wanazungumza vile kwa furaha na huku walikuwa wanagonga chiazi. Walikuwa wanafurahia kweli kweli ushindi ambao walikuwa wameupata. Pembeni alikuwa amesimama Davina na mzinga mkubwa wa pombe kali, naye alikuwa anazidi kunywa tu. Ndani walikuwepo wanajeshi 27. Ilikuwa ni sherehe ndogo ndani ya kambi ya Lugalo na ilikuwa inaongozwa na Brigadia Jenerali Karanja mwenyewe. Moyoni mwake Karanja alikuwa na furaha ya ajabu sana kwa sababu alikuwa anajua ni kiasi gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lesi Benjamin alikuwa ameumia sana moyo wake kwa kumpoteza mdogo wake Tony Benjamin. Lakini licha ya yote hakutaka kabisa kuishia hapo. Kabla ya kumaliza ilikuwa ni lazima mtese na kumfanya ajute katika maisha yake. Pembeni alikuwa na walinzi wake waliojazia misuli. Hawa nao walikuwa ni wanajeshi. Mita chache mbele yake alikuwa amesimama Davina ambaye huyu alikuwa amevaa jinsi, shati na raba chini. Bado hakuwa anataka kabisa kuamini kwamba huyo msichana mdogo eti ameweza kufanya jambo la hatari namna kama ile. Davina. Brigadia Jenerali Karanja alikuwa anamuita hivyo Davina. Davina akaitika.
Vipi wa kuongezea kinywaji ama? Hapana mkuu. Kusema kweli kabisa mzigo huu nikiongeza tu hapa nitashindwa kabisa kuendesha gari. Usijali kabisa, kwa sababu leo ni siku yako ya furaha. Kunywa na utarudishwa kwako salama kabisa. Nashukuru sana mkuu, alikuwa anajibu vile Davina. Mziki ulikuwa unaendelea tu kupiga taratibu na huku watu walikuwa na kunywa mvinyo wakijiburudisha. Katika chumba hicho Davina ndiye aliyetia fora zaidi, kwa sababu alikuwa ni mwanamke peke yake kabisa, wengine wote walikuwa ni wanaume. Kwa sasa haikumuumiza sana kichwa. Aliwachukulia wanajeshi hao ni kama ndugu zake tu, na wote walikuwa katika harakati moja ya kumsurubu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin. Alikuwa anamchukia rais huyo kuliko kifo. Alikuwa anatamani siku hiyo hiyo amvamie Ikulu amfanyie kitu kibaya. Lakini sasa alikuwa anasubiria amri kutokea kwa mkuu wake Brigedia Jenerali Karanje. Hakuelewa kabisa kwamba alikuwa amepandikizwa mbegu mbaya ya chuki. Kiufupi, Davina alikuwa nyuma ya kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Pombe zilikuwa zinaendelea kunyweka na Davina alikuwa anaongeza tu mpaka zinafika glasi 7. Davina alikuwa hoi. Siku hiyo alikunywa kiasi kingi sana cha pombe, na ndio maana akaanza kurembua na kukaa juu ya sofa. Kizunguzungu kikali kikamshika na kichwa chake kilikuwa ni kizito kweli kweli. Davina akaanza kuongea kwamba anaomba apelekwe nyumbani kwa sauti ya ulevi, na alikuwa anamvuta mkono mwanajeshi huyu ambaye alikuwa pembeni yake na majina yake alikuwa anaitwa Kamongo. Subiri kidogo kwanza basi Davina, mpeleke tu akapumzike nyumbani na uhakikishe kwamba anafika salama. Brigadia Jenerali Karanje alikuwa anazungumza kutoa amri hiyo, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba jambo hilo lifanyike mara moja. MP Kamongo akamshika Davina na kisha kuminua. Aliichukua mikono yake na kuizungusha begani mwake, kwa sababu kwa namna vile ambavyo alikuwa amelewa ilikuwa ni lazima tu abebwe. Mkuu, mimi tayari. Tutaonana tena kesho. Lazima tufanye kazi yetu. Tumalize kabisa kile ambacho tulikianzisha. Tuko pamoja, tuko pamoja. Davina alikuwa anazungumza maneno mengi mfululizo kwa sauti ya kilevi akimwaga Brigedia Jenerali Karanje. Walitoka mpaka nje kabisa na huku alikuwa anakokotwa, ambapo mara baada ya kufika nje aliingizwa ndani ya gari. Usisahau kushusha neti, kuna mbu sana leo. Bado hatujafika kwako Davina. Akumbe hapa ni wapi? Upo kwenye gari? Wewe, mimi sio mpuzi hata kidogo. Hapa tushafika kwangu na nishakaa kitandani hapa. Hebu shusha neti basi. Alikuwa anazungumza vile Davina kwa sauti ya kilevi. MP Kamongo hakutaka kabisa kuhangaika na Davina kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anazungumza na mtu yoyote, bali alikuwa anazungumza na pombe ambazo zilikuwa kichwani mwake. Ulikuwa na usiku mzito sana. MP Kamongo alikuwa anaendesha gari kwa mwendo wa kawaida siku hiyo, na mara baada ya dakika kama 45 alikuwa Magomeni, akamfikisha Davina mpaka pale ambapo alikuwa anaishi. Tukielekea tena upande wa pili, Ngesa alikuwa anakimbiza kweli kweli defender mali ya jeshi la polisi kama mtu aliyechanganyikiwa akili. Ilikuwa katika gia nambari 5 na pembeni yake alikuwa amekaa Mheshimiwa Waziri Frank Masai. Licha ya kufunga mkanda, lakini bado alikuwa amejishikilia vizuri kabisa. Na kwa jinsi gari lilivyokuwa linazidi kukimbia, ilimfanya Mheshimiwa Waziri aogope mno. Roho yake ilikuwa mkononi kabisa. Tunaelekea wapi? Mheshimiwa Frank Masai alikuwa anauliza pale swali kwa kuvunja ukimya. Tunaelekea Bagamoyo mheshimiwa. Ni kwa nini tusiende nyumbani kwangu? Hapana, kwa sababu kwa sasa utakuwa unatafutwa sana. Una simu hapo mheshimiwa? Ndio nina, nipatie. Alikuwa anazungumza pale kwa haraka haraka Ngesa. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Waziri Frank Masai alitoa simu yake mfukoni. Ngesa aliichukua na kisha kuitupa nje pale pale kupitia dirishani. Akazidi kukanyaga mafuta zaidi kuelekea uelekeo wa huko Bagamoyo. Ni kwa nini sasa umefanya kama hivyo? Kwa Kwa sababu kupitia hii simu wanaweza kukutrack kupitia nambari zako za simu na kujua uko maeneo gani na kisha kuja kukuvamia. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Ngesa alikuwa ni mpelelezi wa muda mrefu sana na alikuwa anazijua njia zote za polisi wanazotumia kuwashika wahalifu. Kwa hivyo sasa alikuwa na uhakika kwamba anadhibiti njia zote ambazo anatumia. Ulikuwa ni usiku mnene na ilivyofika majira ya saa 9 ndipo sasa alipoingia Bagamoyo. Taratibu alipunguza mwendo na kisha kupaki gari nje ya nyumba ndogo kiasi ambayo ilikuwa na miti ya michongoma kwa nje. Shuka sasa mheshimiwa, alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ni kweli kabisa wote waliteremka kwenye gari. Ngesa alitembea mpaka nje ya nyumba na kugonga mlango. Ndani ya sekunde moja aliona taa ilikuwa imewashwa na mlango ukaanza kufunguliwa. Oh, Bwana Ngesa. Gabrieli. Naota Ngesa, ama ni kweli kabisa na wewe nakuona? Ulikuwa wapi miaka yote Ngesa? Mimi nilikuwa najua kwamba umekufa. Kusema kweli kabisa Gabrieli, ni story ndefu sana. Naomba kwanza utukaribishe ndani. Na huyu si mweshi. Ndio, ni kweli kabisa Gabrieli, ndio yeye. Sawa, karibuni sana ndani. Mwanamume mrefu mweusi ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Bwana Gabrieli alishtuka sana kwa sababu alikuwa anajua miaka yote Ngesa alishafariki miaka mingi iliyopita akiwa huko mkoani Morogoro. Hakujua kabisa kwamba Ngesa alikuwa ametupwa katika msitu wa Mabira nchini Uganda. Na kila mtu alikuwa anajua kwamba Ngesa alishafariki muda mrefu kwa ajali. Msiba wa Ngesa uliliza watu wengi kweli kweli. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua kwamba alikuwa amefungiwa ndani ya kambi ya jeshi akila mateso makali kwa miaka mingi. Ndugu zake walimtafuta sana bila kuwa na mafanikio kwa miaka mingi sana, na mwisho wa siku kudhani kwamba huenda alikufa kweli. Na ndio maana Bwana Gabrieli alishtuka sana kwa kudhania kwamba huenda alikuwa anazungumza na mzimu ama labda alikuwa ndotoni anaota. Alimwangalia Ngesa mara mbili mbili na huku alikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Ngesa, ni wewe kweli ama isije kuwa nazungumza na jini tu hapa? Maana kusema kweli kabisa umenishtua sana Ngesa. Ndio Gabrieli, ni mimi haswa. Funga kwanza mlango. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Hakukuwa na stori nyingine mara baada ya mlango kufungwa. Ngesa alimgeukia Mr. Frank Masai na kisha kumtizama kama sekunde 5, alafu mara baada ya hapo akazungumza. Ninachohitaji hapa ni ushirikiano tu mheshimiwa. La sivyo utaendelea kutafutwa mpaka kiama. Na kama wakikukamata basi hesabia kabisa kwamba unaenda jela kifungo cha maisha. Sawa, mimi niko tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Kuna barua ilikutwa nyumbani kwa marehemu Tony, na inasemekana kwamba wewe ndiye ambaye uliandika. Hapana kusema, subiri kwanza nimalize mheshimiwa waziri kuzungumza. Hata mimi najua vizuri kabisa kwamba huwezi ukafanya kitu kama hicho. Uhusiano wako wewe na Tony Benjamin mimi naujua vizuri kabisa. Ni kweli kabisa. Hiyo barua wewe uliiona? Ndio walinionyesha nilivyokuwa pale kituoni Stakishari. Na kile ambacho kinaniogopesha zaidi ni kwamba ule ulikuwa ni mwandiko wangu kabisa yani. Una uhakika mheshimiwa unaishu ambacho unazungumza? Ndio, ni kweli kabisa, ule ulikuwa ni mwandiko wangu kabisa, ninaujua. Lakini kila nikikumbuka najiona kabisa sijawahi kabisa kuandika kitu kama hicho. Inamaanisha kwamba kuna watu waligushi mwandiko wako, si ndio? Nafikiri kwamba itakuwa ni hivyo. Lakini mimi naamini kabisa kwamba ofisini kwako ndio rahisi mtu kufanya kitu kama hicho. Sina uhakika kama inaweza kuwa hivyo. Tutakwenda kesho ofisini kwako mimi pamoja na wewe. Na kama nitakamatwa sasa huko, unaniamini mimi, si ndio? Swali hili ambalo Ngesa alikuwa ameuliza likamfanya Mheshimiwa Frank Masai amtizame. Hakuelewa kabisa amjibu kitu gani, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona katika maisha yake yote. Lakini hakuwa na chaguo lingine, kwa sababu mbali na hapo hakuwa na mtu mwingine wa kumwamini. Ngesa ndiye aliyemkomboa kutoka kituo cha polisi. Kwa sasa ikabidi akubali tu kwamba ndio alikuwa anamwamini. Hakuna mtu yoyote ambaye alilala mpaka asubuhi.
Ngesa akiwa na sare za jeshi la polisi alishomokia vizuri kabisa na kisha kuweka kofia kichwani, akaivuta usoni kabisa ili kusudi isiwe rahisi kugundulika. Gabrieli, tunashukuru sana na tutarejea tena hapa. Ngesa alikuwa anazungumza vile kuaga. Walianza kuongozana na Mheshimiwa Frank Masai mpaka ndani ya Defender, ambapo aliwasha na kuanza safari ya kuelekea Posta katika ofisi ya Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Frank Masai. Walifika katika maeneo ya Kigogo na kuzidi kunyosha tu mwendo. Walifupisha njia na kupita jangwani ili kusudi kukwepa msongamano wa magari. Kwa sasa ukiwapata hao wahalifu utawafanya kitu gani? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa Mheshimiwa Frank Masai. Nitamuua tu mmoja baada ya mwingine kwa kutumia mikono yangu mwenyewe. Ngesa alikuwa anamjibu vile Mheshimiwa Waziri, na ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha hicho ambacho alikuwa anazungumza. Alikuwa na hasira kupita maelezo, na ndio maana alikuwa anaendesha gari kama mwehu. Aliingia Kariakoo na kisha kuibukia mtaa wa Grey. Hapo sasa akaingia mtaa wa Kongo na kutokezea barabara kubwa. Shit. Alizungumza vile Ngesa mara baada ya kukutana na msongamano mkubwa wa magari. Foleni ilikuwa inasogea kwa mwendo wa kinyonga. Alivyosogea mbele zaidi ndipo sasa alipogundua kwamba sio msongamano wa kawaida, bali kulikuwa na ukaguzi. Maaskari wa jeshi la polisi walikuwa wametanda mnazi mmoja, walikuwa wanafanya msako kwa staili ya kukagua gari moja baada ya nyingine, na wakati mwingine walikuwa wanashusha watu ndani ya magari. Hapa sasa kuna tatizo. Ngesa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa na shughuli ya mbele. Vipi tena, kuna kitu gani? Naona wanakagua. Watakuwa wanataka kitu gani? Kusema ukweli kabisa sijajua. Ama ndio kusema kwamba watakuwa wameshtuka? Sina uhakika na hilo. Alikuwa anazungumza vile Ngesa, na huku alikuwa anapiga jicho nyuma na kuona kulikuwa na nafasi kidogo. Unaweza kuruka nyuma hapo nikufunike na hilo box? Ndio naweza. Basi ruka haraka haraka. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Mheshimiwa Frank Masai alivyorukia viti vya nyuma, Ngesa alikuwa kibastora na kisha kuiweka vizuri juu ya mapaja yake. Alikuwa tayari kuanzisha ambush endapo polisi wangemletea gozigozi. Japokuwa alikuwa anaamini kabisa kwamba hataweza kuwashinda polisi kwa sababu walikuwa wengi na walikuwa na silaha za moto, lakini sasa alikuwa hana chaguo jingine. Ilibaki gari moja tu ndipo ifike zamu yake akaguliwe. Gari ya mbele yake ikapita na kisha akapiga gia kusogea mbele. Jambo afande. Ngesa alianza kutoa salamu na huku alikuwa katika sura ya kazi. Hakuweka tabasamu lolote lile. Jambo, tunataka kukagua kidogo bwana. Kuna tatizo lolote afande? Ni agizo tu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Hata sisi wenyewe kwa wenyewe afande. Hebu acha kidogo nikapate chai bwana, tangu jana nimeshika zamu usiku. Siko vizuri kabisa. Mkuu wako yuko wapi nizungumze naye? Ngesa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatingisha kiberiti na kupima maji. Alikuwa ameshajua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua, kwa sababu ndani ya jiji la Dar es Salaam kulikuwa na zaidi ya askari 200,000. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana wao kufahamiana. Nimekuuliza swali afande, mkuu wako yuko wapi nizungumze naye? Mkuu yuko kule kwa mbele. Basi muite mara moja, nataka nimwambie kwamba kile ambacho nataka kukifanya hapa, nafikiri hujui kabisa mimi ni nani. Unanichelewesha tu hapa, nataka niwahi Ikulu sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa, na jinsi askari huyu alivyoanza kubabaika ilimfanya Ngesa awe mkali kidogo. Mkwara wake ulianza kuzaa matunda. Yuko wapi mkuu wako? Ngesa akajifanya alikuwa anataka kushuka ndani ya gari. Haina sababu kabisa kufika huko afande, ni mambo madogo tu haya, pita tu afande. Alikuwa anazungumza pale huyo askari. Ni kweli kabisa Ngesa alikanyaga clutch na kupandisha gia nambari 1 na kisha akaondoa gari. Alishusha pumzi ndefu na kuzidi kusonga mbele. Alipohakikisha kwamba alikuwa amepotea machoni mwa askari wa jeshi la polisi, akamwambia Mheshimiwa Frank Masai akae sasa. Ofisi yako iko wapi Mheshimiwa Waziri?
Ngesa alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kufika posta. Ipo hapo kwenye gorofa hilo la mbele kidogo. Pale karibia na benki ya NMB au? Ndio pale pale. Gorofa nambari ngapi? Gorofa nambari 12. Okay. Taratibu Ngesa aliweka gari kando kwenye moja kati ya maegesho ya magari na kisha wote walishuka, wakanyosha mpaka ndani ya gorofa na kuingia ndani ya lifti. Akabonyeza nambari 12 na lifti ikaanza kupanda juu. Ilivyofika ikatoa mlio na mlango ukafunguka. Mheshimiwa Frank Masai pamoja na Ngesa walitoka, na kila mtu ambaye alikuwa anamuona Mheshimiwa Frank Masai alikuwa anashtuka sana, hususan wafanyakazi wake. Hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba habari za tukio lililokuwa limetokea jana usiku walikuwa wameshalijua tayari, na walivyomuona Ngesa pia iliwashtua zaidi, kwa sababu alikuwa na nguo za jeshi la polisi. Walikuwa nadhani kwamba mheshimiwa waziri yuko chini ya ulinzi. Walitembea mpaka kwenye ofisi yake na kisha kuingia, na kisha walifunga mlango. Ofisi yako ina kamera za ulinzi? Ndio, zipo. Naomba nipatie rekodi ya video tangu mwezi uliopita. Kwa nini fanye hivyo mheshimiwa? Alikuwa anazungumza pale Ngesa kumkatisha mheshimiwa waziri. Ni kweli kabisa, Mheshimiwa Frank Masai akaingia kwenye kompyuta na kisha alianza kupekua kutafuta rekodi zote kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Ghafla akapigwa na butwaa la wazi kabisa mpaka Ngesa mwenyewe ambaye alikuwa mlangoni akaangalia usalama kugeuka. Vipi tena mheshimiwa? Hebu njoo mara moja uone hapa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Frank. Ngesa ni kweli kabisa alisogea na kutupa macho yake juu ya kioo cha kompyuta. Alionekana mwanamke mmoja alikuwa anatembea mpaka kwenye mafaili na kisha kupekua, na kisha alipiga picha karatasi ambazo zilikuwa na mwandiko wa Mheshimiwa Frank Masai, na mara baada ya hapo alichukua simu na kuonekana kwamba alikuwa anazungumza na simu. Wote walitazama vizuri kabisa video hiyo. Unamfahamu huyo mwanamke au? Ndio, namjua vizuri kabisa. Majina yake anaitwa Martha Msoso. Ni sekretari wangu kabisa huyu. Unajua ni wapi ambapo anaishi? Ndio, najua. Basi huyu ndiye aliyechukua mwandiko wako. Nipeleke kwake. Alikuwa anazungumza vile Ngesa kwa sauti ya hasira na huku alikuwa amebana meno yake. Pale pale sasa Bwana Ngesa pamoja na Mheshimiwa Frank Masai walianza kutoka nje. Walipofungua mlango walikumbana na lundo la maaskari wa jeshi la polisi na huku walikuwa na mitutu mikononi. Wote mko chini ya ulinzi. Weka silaha yako chini na kisha pigeni magoti, mikono yenu wekeni juu sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile askari mmoja. Hakukuwa na ujanja mwingine wa kutoka. Askari walikuwa ni wengi kweli kweli, na tena walikuwa wameshikilia mitutu ya bunduki, kumaanisha kwamba kama ungekwenda kinyume basi wangemiminiwa risasi. Ngesa taratibu alitoa bastola yake kiunoni na kisha kuiweka sakafuni. Alipiga magoti na Mheshimiwa Frank Masai akafanya hivyo hivyo pia. Wote wawili walikuwa chini ya ulinzi mkali. Askari walisogea na kisha kuwapiga pingu kwa nyuma. Ngesa pamoja na Mheshimiwa Frank Masai mara baada ya kupigwa pingu akainuliwa juu juu, na huku mitutu ilikuwa kila upande. Ilikuwa nyuma, mbele, kushoto na kulia pia. Askari wote waliwazunguka wakawaweka katikati. Na jinsi walivyopewa taarifa kwamba Ngesa alikuwa ametoroka kituo cha polisi akitumia gari mali ya jeshi la polisi, ili wafanye wadhani ya kwamba huyo mtu alikuwa ni hatari sana, na ndio maana walikuwa makini kumweka chini ya ulinzi mkali wakiwa na silaha zao za moto. Kesi ya mauaji ya Tony Benjamin ndiyo ikatia uzito swala hilo. Ngesa alimwangalia kila askari ambaye alikuwa pale. Alikuwa anajua kivyovyote vile angeenda kinyume basi lazima tu angemiminiwa risasi na uhai wake ungeishia hapo, hata kabla hajamaliza kazi yake ambayo alikuwa anataka afanye. Kwa sasa hakutaka kufa bila kumaliza kile ambacho alikuwa amekianza, na ndio maana akasalimu tu amri. Walitolewa nje na haikujulikana kabisa waandishi wa habari walikuwa wametokea wapi na saa ngapi, kwa sababu kitendo cha kutoka ndani ya gorofa tu waandishi wa habari waliwavaa wakitaka habari. Ngesa aliinamisha kichwa chake chini kwa aibu, kwa sababu hakuwa anataka kabisa sura yake ianikwe popote pale. Tunaomba njia, tunaomba njia, hatuwezi kujibu swali lolote lile jamani. Mkuu ambaye ndio alikuwa anaendesha operation hiyo, aliyokuwa anafahamika kwa jina la Afande Komani Constantine, alikuwa anazungumza hivyo na kisha kuwapangua waandishi wa habari Ingawaje walikuwa wanaendelea kupiga picha za mnato. Afande, tunaomba tueleze kitu gani ambacho kimetokea hapa. Jamani, nimesema kwamba sintojibu swali lolote lile. Tunaomba tupisheni jamani, taarifa kamili itawajia. Alikuwa anazungumza vile huyu afande. Ngesa pamoja na Mheshimiwa Frank Masai waliingizwa ndani ya gari la jeshi la polisi, walikalishwa katika viti vya nyuma na huku alikuwa amefungwa pingu kwa nyuma. Askari wakaingia kwa mbwembwe na kuruka juu ya defender na kisha waliondoka kwa mkwara mzito na tena wakiwa na ving'ora juu. Huyo mwanamke anaishi wapi? Ilikuwa ni sauti ya Ngesa ambaye alikuwa anamnong'oneza Mheshimiwa Frank Masai karibu na sikio lake. Gari lilikuwa linaendeshwa, hakuna hata askari mmoja ambaye alikuwa amesikia. Ngesa aligeuza shingo yake nyuma na kuona defender nyingine tatu zilikuwa nyuma yao. Ilikuwa inamaanisha kwamba ulinzi ulikuwa ni mkali kupita kiasi. Anaishi katika maeneo ya Kinondoni B block 41, nyumba nambari 16. Nadhani na geti jeusi hivi. Alikuwa anajibu vile mheshimiwa waziri. Sawa, nashukuru. Unataka kufanya kitu gani? Bado nahitaji kujua ukweli. Ngesa alikuwa anajibu vile. Hakuwa anataka kabisa kukubali swala hilo kirahisi. Alikuwa anajua kabisa nini maana ya kufikishwa kituo cha polisi, huku asingeweza kabisa kutoroka kizembezembe. Kwake nafasi rahisi ilikuwa ni kutoroka kabla hata hawajafika kituo cha polisi. Kwa sasa alipiga hesabu za haraka haraka, akachungulia mbele akaona kwamba msafara mwingine wa defender ulikuwepo. Vipi, umekalia kipisi cha karoti ama mbona hutulii kwenye siti? Hilo lilikuwa ni swali kutokea kwa askari ambaye alikuwa mbele kushoto. Jinsi vile ambavyo Ngesa alivyokuwa anahangaika pale ambapo alikuwa amekaa, mara angalie huku mara geuke kule, ilimfanya askari huyo wa jeshi la polisi aulize swali hilo la kejeli. Afande, nisikilize vizuri. Kusema kweli kabisa mnafanya makosa makubwa sana. Mheshimiwa Frenki hana kosa lolote lile. Tulikuwa tumeshampata muhusika na nyinyi mmekuja kuingilia. Na nikakuruhusu uzungumze. Subiri ufike kituo cha polisi ukakalie chupa ya bia. Hapo ndipo utaeleza kilichomtoa kanga manyoya. Shenzi mkubwa wewe. Naomba nizungumze na Mheshimiwa Rais Benjamin. Kaa kimya, nimesema kuku mkubwa wewe. Ngesa alikuwa anajaribu kila njia kuzungumza na huyu askari wa jeshi la polisi kiungwana tu, lakini askari hawa walikuwa wakaidi kuelewa. Akaangalia dirishani vizuri, akaona walikuwa wanakaribia kufika daraja la Sarenda. Gari zilikuwa katika mwendo mkali kweli kweli kuliko kawaida, kumaanisha kwamba defender za mbele zilikuwa zinasafisha barabara, hakuna mtu wa kukaa katikati ya barabara. Ngesa aliangalia kiunoni mwa askari huyu, aliona kwamba kulikuwa na fungo za pingu pamoja na bastora. Alikuwa amefungwa pingu kwa nyuma, kwa sasa asingeweza kufanya chochote kile. Hapo ndipo sasa taratibu alianza kupitisha mkono wake kwa chini, na kadiri vile ambavyo alikuwa anapeleka mikono yake chini, ndivyo pia pingu zilikuwa zinazidi kukaza. Pingu zikaanza kumtoa damu katika mikono yake, lakini hiyo haikumfanya kabisa asitishe zoezi hilo ambalo alikuwa amepanga kulifanya. Akainuka kidogo na kisha kupitisha mikono yake chini ya miguu, mikono yake ikawa mbele. Zilikuwa zimebaki mita kama 15 kufika daraja la Salenda. Hakutaka gari la polisi livuke daraja. Akaanza kuhesabia kimoyomoyo 1 mpaka 3. Ilivyofika 3, gari la polisi likagusa daraja la Salenda. Pale pale sasa kama umeme, Ngesa akamvaa polisi aliyekaa chini mbele kushoto, akachomoa bastora yake pale pale, na kabla dereva hajafanya lolote akatulizwa na kiwiko cha pua. Gari ikapoteza mwelekeo na kuanza kuyumbayumba huku na kule. Ngesa mahesabu yake yalikuwa katika fungo za pingu na alikuwa amefanikiwa tayari kuzichomoa. Ndani ya gari sasa Ngesa akaanza kutembeza ngumi kweli kweli. Alimvuta askari huyu na kisha kumtwanga kichwa cha pua, akamvaa dereva wa gari na kisha kumkaba shingoni, akashika usukani yeye, na tena kwa mkono mmoja ili kusudi kuliweka gari sawa. Alivyoona kwamba haikuwa rahisi, akafungua mlango na kisha kumtupa dereva nje, ambapo alibiringika na kukanyagwa na defender ambalo lilikuwa nyuma, ambalo nalo lilikuwa linakuja kwa kasi kubwa kwelikweli. Ngesa alikamata usukani vile vile na huku bado alikuwa na pingu mkononi. Mheshimiwa, jishikilia vizuri, alikuwa anazungumza pale Ngesa. Pale pale sasa aliweka mguu kati na kisha kuvuta handbrake. Akazungusha usukani na gari kazunguka na kuelekea magharibi.
yani kule ambako kulikuwa na bahari ya Hindi. Ilivyokuwa ni kwamba Ngesa asingeweza kabisa kuendelea mbele wala kurudi nyuma. Akili yake ilimwambia kwamba alitose gari kwenye daraja, na hicho ndicho kweli alikifanya. Pale pale sasa aliweka gia, alikanyaga mafuta mengi na gari likachomoka kama mshale kuelekea baharini. Gari likazama baharini. Polisi walianza kulirushia risasi, lakini tayari gari lilikuwa limegonga daraja la Salenda na kutumbukia ndani ya bahari ya Hindi. Askari hawakutaka kabisa kushindwa, walisogea mpaka pale darajani na mitutu yao ya bunduki, wakaanza kumimina risasi juu ya maji, lakini bado hawakufanikiwa kabisa kulipata gari hilo. Nyote wekeni ulinzi. Toeni taarifa mara moja kwa IGP Ditopile. Mwambieni kwamba wahalifu wamekimbia. Alikuwa anazungumza vile huyu kiongozi wa jeshi la polisi. Polisi ni wazi kabisa kwamba walikuwa wamechanganyikiwa. Tukio lilivyotokea lilikuwa ni kama sinema ya kijasusi, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli halisi wa mambo kwamba Ngesa pamoja na Mheshimiwa Waziri Frank Masai walikuwa wamekimbia. Kazi ya jeshi la polisi kwanza sasa ilikuwa ni kutoa taarifa kwa mkuu wao. Maaskari walikuwa wanazidi kujaa juu ya daraja la Salenda na huku walikuwa wameshikilia mitutu. Wengine walishuka mpaka chini, lakini hawakufanikiwa kabisa kuwaona. Hakukuwa na dalili yoyote ya mtu kuibukia ndani ya maji. Ilikuwa ni vigumu kupita kiasi kwa Bwana Ngesa pamoja na Mheshimiwa Frank Masai kuogelea, kwa sababu walikuwa na pingu mikononi mwao, na kuibukia juu ya maji ilikuwa ni jambo la hatari mno, kwa sababu walikuwa wanazidi kusikia milio ya risasi. Ngesa alikuwa ni hodari sana kucheza na maji, na hapo alikuwa ni mpelelezi wa kujitegemea kwa miaka mingi, na ndiyo maana akili yake ilikuwa inafanya kazi kwa kasi kama mwewe. Kitu cha kwanza kabisa kuanza ilikuwa ni funguo. Alikuwa amebana pumzi zake kwa muda mrefu, na ilikuwa ni lazima mara baada ya dakika 3 ama 2 atoe kichwa chake juu ili kusudi avute pumzi. Alipapasa mfukoni mwake kutafuta funguo, kwa sababu alikumbuka mara baada ya kuzichoma kwa askari yule alikuwa ameziweka mfukoni mwake. Akazitoa kwa umakini mkubwa sana funguo hizo, kwa sababu alijua wazi kabisa kwamba kama zingemtoka mkononi mwake, kibarua cha kuzipata kingekuwa ni kizito sana ndani ya maji. Bahati nzuri ilikuwa kwake, akafanikiwa kujifungua pingu ambazo ziliachia mikono yake. Mikono ilikuwa huru sasa. Akayachapa maji na kumsogelea Mheshimiwa Frank Masai ambaye huyu alikuwa anaelea tu kwenye maji. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba tayari alikuwa ameshapoteza fahamu kutokana na kunywa maji mengi. Akamfungua pingu, alipitisha mikono yake kiunoni, walianza kusonga mbele. Wakasogea mbele kwa umbali kama mita 15 kisha waliibuka. Walikuwa wameliacha daraja la Salenda mbali kidogo na hapo. Hapo ndipo sasa Ngesa akayachapa maji mpaka nchi kavu ambapo kulikuwa na miti mingi na kisha kumweka Mheshimiwa Frank Masai. Alichukua gogo la mti na kisha kuliweka kwa chini, akamweka juu yake na kisha kuanza kumkamua maji ili kusudi kumpatia huduma ya kwanza. Ngesa alikuwa anamuita mheshimiwa na huku alikuwa anaanza kumpiga piga kwenye mashavu. Mheshimiwa Frank Masai alianza kukohoa na kucheua maji. Taratibu sasa alianza kufumbua macho yake. Nenda kamsake huyo mwanamke, la sivyo nitaendelea kusakwa. Tafadhali sana fanya hivyo, lakini siwezi kabisa kukuacha hapa Mheshimiwa Waziri. Twende wote. Hapana, wewe nenda. Hapana kabisa Mheshimiwa Waziri. Ngesa alikuwa anakataa kabisa kumwacha hapa Mheshimiwa Frank Masai. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anamuonea huruma mno. Upande wa pili wa shilingi aliona kama vile Mheshimiwa Waziri alikuwa sahihi kuzungumza kama hivyo, kwa sababu kupatikana kwake huyo mwanamke ndio kupatikana kwa ukweli ambao ungemweka huru Mheshimiwa Waziri. Basi sawa mheshimiwa, wacha mimi niende. Okay. Alikuwa anajibu vile kwa tabu kweli kweli Mheshimiwa Waziri. Pale pale sasa Bwana Ngesa aliingia katikati ya miti na kisha kupotea. Akaruka mitalo mingi, lakini alipochungulia ufukweni mwa bahari aliona kulikuwa na watu walikuwa wanaogelea. Akasogea karibu na kisha kuchukua nguo zao. Hapa sasa inabidi nibadilishe nguo. Ngesa alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anaiba nguo za watu ufukweni.
Akaingia kichakani na kisha kuzivaa yeye. Mara baada ya kuvaa sasa akatokezea barabarani. Alichoona ilikuwa ni defender za polisi bado zilikuwa zinapita. Alikuwa anajua kabisa kwamba bado walikuwa wanaendelea kusakwa. Bodaboda ambayo ilikuwa inapita aliisimamisha. Bodaboda kweli kabisa ilisimama. Ngesa alitembea mpaka karibu yake na huyo bodaboda. Nataka unipeleke Mlalakuwa, itakuwa bei gani? Itakuwa ni 12,000 tu blaza. Poa, twende. Ni kwa nini tusipite huku Kariakoo? Kwa sababu kuna mtu anakwenda kumwangalia mara moja. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Ni kweli kabisa, dereva alitii amri ya abiria wake. Bodaboda alifurahia sana kuona kwamba anakwenda kupata pesa nyingi siku hiyo, na ndio maana alikuwa anatabasamu. Hakujua kabisa kwamba Ngesa alikuwa na mahesabu yake kichwani. Laiti kama angejua asingempakia kabisa katika bodaboda yake. Bodaboda ilikuwa inazidi kuingia mtaani tu, na dereva akajichanganya na kupita kichochoroni. Walivyofika maeneo ya Upanga, nia yake ilikuwa ni kufupisha njia. Bila kuelewa alikuwa anamrahisisha Ngesa hesabu zake. Hebu simama kidogo kwanza, mkojo umenibana. Poa blaza, basi fanya faster tuai. Na kuna shida. Alikuwa anajibu vile Ngesa. Bodaboda kweli kabisa alisimama. Ngesa alishuka na pale pale akamvaa dereva na kisha kumshusha na kumtwanga kichwa kikali na akampiga na ngumi moja nzito ya pua. Dereva sasa alikuwa anaona nyota nyota tu. Pua yake ilikuwa navuta sio mchezo. Kitendo cha kufumbua macho yake hakuona kabisa bodaboda yake. Tayari Bwana Ngesa alikuwa ameshatembea nayo. Bwana Ngesa alikuwa anatamani kuona hata bodaboda ilikuwa inapaa kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaikimbiza. Alikunja kona na kisha kuingia katika maeneo ya Jangwani, na huku akiwa katika kasi ile ile. Ilikuwa ni lazima afike Kinondoni B mapema kabisa, block nambari 41 nyumba nambari 16, akaonane na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Martha Msoso. Ilikuwa ni lazima ajue ukweli. Kifo cha Tony Benjamin kilimuuma sana Bwana Ngesa. Dakika kama 15 baadaye Ngesa tayari alikuwa ameshafika Kinondoni block nambari 41. Alipunguza mwendo na kisha kusimama na kuangaza huko na kule. Alikumbuka vizuri kabisa maelezo ambayo alimpatia Mheshimiwa Frank Masai. Akaliona geti jeusi nyumba nambari 16 katika upande wake wa kushoto. Aliweka bodaboda kando, aliteremka na kisha kuanza kuizunguka hiyo nyumba ili kusudi kuikagua ni jinsi gani aingie. Hakutaka kabisa kuingilia getini akihofia maswali. Akatembea mpaka nyuma ya nyumba. Aliangalia huko na kule, akarukia ukutani na kuanza kuchungulia ndani. Alivyoona kwamba kulikuwa hakuna dalili ya mtu, akajivuta na kisha kuingia mpaka ndani. Akatua kiutaalamu kabisa kama ninja bila kutoa kishindo. Alitembea na kisha kuingia mlango wa uani. Ndio baby, nimeshafika nyumbani sasa hivi hapa. Na kumisi tu kusema kweli kabisa. Tuonane basi weekendi hata. Ndio hivyo bwana. Ndio. Ngesa alisikia sauti ya mazungumzo ya simu ikitokea ndani ya chumba ambacho kilikuwa upande wake wa kulia. Alitulia kidogo. Aliogopa kuingia kwa sababu mwanamke huyu alikuwa anazungumza na simu, kumaanisha kwamba kama akiingia kwa pupa basi atasababisha operesheni yake iwe ngumu. Kwa sasa alitulia tu pale mlangoni, akasikia mwanamke huyu alikuwa anatembea kuja kufungua mlango. Tulia hivyo hivyo, usipiga kelele, ingia ndani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Sura ya mwanamke huyu ilikuwa ni ile ile kama ambayo aliiona kwenye kompyuta ya Mheshimiwa Frank Masai kule ofisini kwake masaa machache yaliyopita. Ngesa alifunga mlango na funguo. Unataka kitu gani? Na wewe ni nani? Nataka kujua ukweli tu basi, na sina muda wote wa kupoteza. Nani kamuua Tony Benjamin? Ni Mheshimiwa Frank Masai. Nilisikia jana kwenye taarifa. Martha Msoso hata kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alikutana na kofi kali la shavuni, akayumba na kudondoka chali chini. Kanga yake ambayo alikuwa amevaa ikamtoka kwenye mwili wake, akabaki na chupi pamoja na sidilia peke yake. Ngesa hakuishi hapo, akazikamata nywele zake na kisha kumsimamisha na kumkamata kichwa chake vizuri, akakipigiza juu ya meza ya kioo iliyokuwa na vipodozi mpaka meza ilipasuka pale pale. Tayari Bwana Ngesa hasira zilikuwa zimeshamkaba kooni. Alishusha pumzi kwa fujo, Akamvuta huyo mwanamke na kisha kumbamiza ukutani. Na kuuliza swali tena kwamba ni nani kamuua Tony Benjamin? Mtaje malaya mkubwa wewe, la sivyo nakwambia ukweli kabisa kwamba nitakuua. Ngesa alikuwa anafoka kweli kweli na macho yake alikuwa ni mekundu tayari kwa hasira ambazo alikuwa nazo. Alikuwa anatetemeka kwa hasira kabisa Ngesa. Martha alikuwa anavuja damu katika uso wake. Vioo vilikuwa vimemkata vibaya mno usoni. Lakini Ngesa hakujali kabisa. Akamburuza mpaka ukutani na kumwekea mkono shingoni, akalibana koo lake la hewa. Nani alikutuma uingie ofisini kwa Mheshimiwa Frank na upige picha na kupata mwandiko wake? Nani alikutuma? Nini? Nini? Anaitwa Mzee Vital. Ndo nini unataja na kuuliza ni nani alikutuma? Sikusikii, zungumza vizuri kwa sauti, la sivyo nasema kabisa kwamba nakuua sasa hivi. Ni Mzee Vital Kamele. Martha Msoso alitaja jina hilo kwa tabu kweli kweli. Koo lake lilikuwa limebanwa ukutani na mkono wa Bwana Derrick Ngesa ulikuwa umemkaba kweli kweli. Vaa nguo zako nipeleke. Lakini si nimeshakueleza tayari anapoishi Mzee Vital Kamele. Nimesema kwamba vaa nguo zako unipeleke kwake, usikii? Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa hasira kubwa kweli kweli, na huku alikuwa amesimama. Alikuwa anamwangalia tu mwanamke huyu ambaye alikuwa mbele yake amevaa chupi na sidiria na alikuwa anavuja damu usoni. Alikuwa na hasira kupita kiasi Bwana Ngesa. Tayari alikuwa ameshajua jina la mtu aliyefanya ukatili huo na ilikuwa ni lazima ale naye sahani moja. Mwanamama wa kuitwa Martha Msoso akachukua nguo zake na kuingia bafuni, ambapo alivyotoka alikuwa tayari ameshajiandaa na kujipangusa damu usoni mwake. Walitoka chumbani na kufika sebuleni. Una usafiri? Ngesa aligeuka na kumuuliza swali Martha Msoso. Hapana. Martha alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anababaika kidogo. Ngesa alitembea mpaka dirishani na kisha kufunga pazia. Akaona kulikuwa na gari nje aina ya Vitz. Usinijaribu sawe. Nipatie funguo za gari na ufanye haraka. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Ni kweli kabisa Martha alitembea mpaka kabatini akachukua funguo ya gari na kumkabidhi Ngesa, ambapo alitoka nje. Alitembea mpaka nje ya geti akatazama huko na kule kuangalia usalama na kisha akarejea ndani na kufungua geti. Mara baada ya hapo akazama ndani ya gari, akashikilia usukani na kisha kulitoa gari nje. Anaishi wapi mzee Vital Kamele? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Ngesa alikuwa anauliza kumwelekezea Martha Msoso akiwa nyuma ya usukani. Hakuonekana kabisa kuwa na sura ya mchezo mchezo, na hiyo ikamfanya Martha apandwe na hofu kubwa. Alikuwa anahofia maisha yake Martha Msoso, kwa sababu hata huku ambako alikuwa anaelekea alikuwa amepewa onyo kwamba kama atatoboa siri basi atauawa, na ndiyo maana alikuwa anatetemeka kuhofia uhai wake. Alikuwa anamjua vizuri kabisa mzee Vital Kamele jinsi vile ambavyo alikuwa na mtandao mkubwa hapa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo asingeweza kabisa kukimbia. Kama angejua kwamba alikuwa amemtaja basi lazima angemuua. Lakini sasa angefanya kitu gani wakati sehemu zote mbili kulikuwa na kifo? Huku kama hajamtaja alikuwa anakufa, lakini huku upande wa pili kama akimtaja nako pia alikuwa anakufa. Hakuwa na jinsi kabisa Martha Msoso. Anaishi Oysterbay. Oysterbay ni kubwa. Oysterbay polisi pale, tukifika nitakuelekeza. Alikuwa anazungumza pale Martha. Ndani ya gari hakukuwa na mazungumzo yoyote yale. Kichwa cha Bwana Ngesa kilijawa na msongo wa mawazo. Alikuwa anajua kabisa kwamba kwa muda huu angekuwa anatafutwa na jeshi la polisi na alikuwa anatakiwa kumaliza mapema kitu ambacho alikuwa amekianza. Alikuwa na usongo mkubwa sana wa kumweka mzee Vital Kamele kwenye mikono yake. Hakuelewa kabisa angemfanya kitu gani mzee huyo. Tayari walikuwa wameshafika Msasani, walikipita kituo cha macho, wakaingia kulia na kufupisha njia. Walipofika Oysterbay polisi, Martha ndio akawa na kazi ya kutoa ramani ya kufika nyumbani kwa mzee Vital Kamele. Ni pale kwenye geti jeusi. Martha Msoso alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasonta kidole mbele. Unamaanisha kwenye lile gorofa jeupe, si ndio?
Ngesa naye alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu zake nyuma, kwa sababu alishawahi kuingia ndani ya nyumba hii mara moja akiwa pamoja na tajiri yake Mr. Jimmy Magembe. Alikuwa amekusanya vitu vingi kweli kweli kwenye akili yake. Akili yake ilikuwa inazidi kupekua mafaili ya kumbukumbu, na ni kweli kabisa alikuwa sahihi. Nyumba hiyo haikuweza kabisa kumtoka. Alikumbuka vizuri kabisa. Alisimamisha gari kando. Una uhakika kwamba ndio hapa, si ndio? Sina sababu yoyote ya kukudanganya. Okay, nisubiri. Alikuwa anazungumza pale Ngesa na kisha alizima gari, alichomoa funguo na kushuka. Alitembea mpaka getini. Kama upo ndani naomba usifungue kabisa mlango. Kuna kitu kimetokea. Na kama una muda naomba unipigie sasa hivi tafadhali. Huku nyuma kwenye gari, Martha Msoso alikuwa ameandika ujumbe kwenda kwa mzee Vital Kamele. Hazikupita hata dakika mbili, simu yake ilianza kuita pale pale. Akamwangalia Ngesa ambaye alikuwa pale getini, akapokea simu kwa tahadhari kubwa kweli kweli ili kusudi asionwe. Halo, uko wapi? Usifungue geti, kuna mtu ameniteka nyara, amenitishia kuniua. Amejua kila kitu kuhusu kifo cha Tony Benjamin. Kwa hivyo tuko hapa nyumbani kwako, usifungue kabisa geti. Martha Msoso alikuwa anazungumza haraka haraka kama cherehani iliyotiwa mafuta ya grease. Sikusikii vizuri, subiri kwanza nitoke kwenye kelele. Sauti upande wa pili wa simu ilikuwa inazungumza vile. Mara baada kama ya sekunde 20 mzee Vital Kamele akarudi tena kwenye laini. Martha, vipi, ulikuwa unasemaje? Sikuwa nimekusikia vizuri. Alikuwa anauliza pale swali mzee Vital Kamele. Haraka haraka Martha akaanza kujieleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa ufupi. Mimi niko huko kwenye msiba Martha, lakini usijali sana na asante sana pia kwa taarifa. Alikuwa anajibu vile mzee Vital Kamele na kisha simu ilikatwa. Akamuona Ngesa alikuwa anatembea kurudi pale ambapo alikuwepo. Alivyolifikia gari akaingia. Nimeambiwa kwamba mzee Vital Kamele ameelekea msibani. Mpigie simu mwambie kwamba unahitaji kuonana naye hapa nyumbani kwake sasa hivi. Lakini ufanye hivyo kama ambavyo nimekwambia. Alikuwa anazungumza pale Ngesa kumkatiza Martha hata kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Huo ulikuwa ni mtihani mwingine mkubwa sana kwa Martha. Tukielekea tena upande wa pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa amezungukwa na viongozi wa nchi na wengine kutoka nchi jirani. Wote walikuwa wanampatia pole kwa msiba. Siku hiyo alikuwa analia kama mtoto mdogo kwa kuondokewa na mdogo wake wa pekee kabisa. Alikuwa nyumbani kwa mdogo wake marehemu Tony Benjamin. Hapo ndipo ndugu jamaa na marafiki walipokuwa wamekusanyika. Bado Mheshimiwa Rais hakuwa ameamini kabisa kwamba eti hatamuona tena mdogo wake katika maisha yake yote. Muda wote alikuwa ameinama tu ameweka kitambaa usoni na alikuwa anakoroma tu kwa kulia. Hata walivyojaribu kumbembeleza ilikuwa ni kazi bure kabisa. Alikuwa analia kama mwanamke, hakuweza kabisa kujikaza kisabuni hata kidogo. Pole sana Mheshimiwa Rais, na hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Emmanuel Mroso, na huku alikuwa anampiga piga begani Mheshimiwa Rais. Hata yeye alikuwa ameguswa mno na msiba huu. Msiba ulikuwa umejaza umati mkubwa sana wa watu, na wengi pia walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa kama vile Bwana Johnson Masangula, Mohamed Utali na Mzee Vital Kamele pia. Nao pia walikuwa wamehudhuria msiba na walikuwa pembeni ya Mheshimiwa Rais Benjamin wanampatia pole ya kufiwa. Ulikuwa ni msiba mzito kweli kweli ambao walikuwa wametingisha nchi nzima ya Tanzania kwa ujumla. Msiba ulitangazwa na kuwafikia nchi jirani kama Kenya pamoja na Uganda, na ndio maana hata baadhi ya viongozi wa nchi jirani wa serikali walisafiri na kuja hapa Tanzania kumpatia pole Mheshimiwa Rais. Katika watu wote zaidi ya 100 waliohudhuria msiba huu, kuna mmoja tu ndio ambaye alikuwa anasikitika kinafiki sana, kwa sababu yeye alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, na huyu hakuwa mwingine, alikuwa ni Mzee Vital Kamele. Alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ameguswa sana, Lakini kumbe yeye ndio alikuwa ni mtu wa mipango kuhakikisha kwamba Tony Benjamin anauawa. Mara ya mwisho kuonana na marehemu Tony ilikuwa ni kwenye mkutano wa Uwaridi tulivyokuwa pamoja na Ibrahim Mgama na akina Suleiman Kijogo. Na kusema ukweli kabisa, marehemu alizungumza vitu vingi sana vya maana, na hapa ninavyozungumza siamini kabisa kama hatunaye tena. Alikuwa anazungumza vile kwa unafiki kabisa mzee Vitali Kamele. Na ni kweli kabisa huwezi kujua mtu anawaza kitu gani kwa kumtazama tu machoni, kwa sababu maneno ambayo alikuwa anazungumza mzee huyu Vitali Kamele mbele ya watu yalikuwa ni tofauti kabisa na uhalisia. Yeye ndio ambaye alikuwa amehusika na kumuua kabisa Tony Benjamin, na hapa alikuwa anajifanya kwamba alikuwa na masikitiko makubwa sana kuliko hata wenzake. Na kilichomshtua zaidi ulikuwa ni ujumbe wa simu kutokea kwa Martha Msoso. Akaufungua na kisha kusoma, na mapigo yake ya moyo yalishtuka sana mara baada ya kusoma. Samahani kidogo jamani, naomba nikapige simu mara moja nje. Mzee Vitali Kamele alikuwa anazungumza vile kisha kutoka nje, ambapo aliwapangua wakina mama na kutoka nje kabisa. Hata huko nje kulikuwa na watu wengi pia. Msongamano wa magari ndio usiseme. Mzee Vitali Kamele alitembea na kujificha nyuma ya gari mojawapo na kisha kumpigia simu Martha ili kusudi kujua kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimekwenda. Mambo ambayo alikuwa ameambiwa na Martha Msoso mzee huyu yalimshtua sana. Na mara baada ya kukata simu pale pale akampigia Brigadia Jenerali Karanje na kisha kumweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Huo ni uzembe mkubwa sana mzee Kamele. Nilikwambia wazi kabisa kwamba mara baada ya kumtumia huyo mwanamke basi muue. Lakini mimi nilimwamini kabisa mzee Karanje. Mzee Vitali Kamele alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini sana kama alikuwa ananong'ona, na huku alikuwa anatazama pande zote. Mambo ambayo alikuwa anazungumza hapa kwenye simu, kama angesikiwa na mtu yoyote, basi kitanzi kingemhusu, kwa sababu Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa na hasira sana na watu waliomuua mdogo wake. Sasa utafanya hata operesheni nyingine zikwame. Huyo mwanamke yuko wapi sasa hivi? Nimezungumza naye hapa muda si mrefu. Nimepanga kuonana naye nyumbani, lakini siwezi kwenda kule nyumbani kwa sababu najua kabisa kwamba itakuwa ni hatari. Basi wacha mimi nishughulike na hili swala. Nitakupigia simu. Okay, sawa Brigadia, nitakuwa nasubiria tu simu yako. Mzee Vitali Kamele alikata simu na kisha kumwacha Brigadia Jenerali Karanja akiwa katika mawazo mengi kweli kweli. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika kupita kiasi. Pale pale alichukua simu nyingine na kisha kumtafuta Davina kwa ajili ya kumpatia kazi nyingine. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 8. Kumbuka kwamba mtu ambaye anawasumbua Bwana Derrick Ngesa ndiyo yule ambaye Brigadia Jenerali Karanja alimtesa kwa miaka mingi sana, na baadaye walikwenda kumtupa huko misituni Uganda. Na kumbe hakufa, amerejea tena Tanzania. Lakini pia Davina ambaye anatumiwa na Brigadia Jenerali Karanja ndiyo yule mtoto aliyeokolewa na Derrick Ngesa miaka mingi iliyopita kule porini Morogoro katika mbuga ya Mikumi. Sasa itakuwa vipi kama Davina akipewa kazi ya kummaliza kabisa Bwana Ngesa? Na Ngesa ndio alimwokoa Davina na kufanya awe hai mpaka leo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu inaitwa Davina na huu ni msimu wa kwanza.